Unaweza kukitumia au la. So nikatafuta Brother Q Chief, nikampigia simu, akaniambia mdogo wangu upo? Nikamwambia nipo. Nikamwambia bro, nilikuwa naomba uje studio, kuna kitu naomba usikilize. So alivyokuja studio akasikiliza, kiukweli alifarijika sana, akamtoka machozi ya furaha, akasema mdogo wangu, mimi ni kati ya watu ambao nakusupport sana na kuombea Mwenyezi Mungu aende kukubariki safari yako hiyo ya neema. Lakini kanieleza baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine nisingeona kuwa ni busara kuvizungumza hadharani, lakini alizungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine kama binadamu wa kawaida gusa nikaona kabisa kwamba Brother Q Chief he needs something. Kilichonileta mbele yenu hapa sio kutangaza au kujisifu kwamba nataka kumsaidia Brother Q Chief. No, hapana. Kilichonileta mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatizama na kusikiza sasa hivi pamoja na wasanii wote na watu wote wenye influence ni ule uoga wa kusema kwamba naamini peke yangu au tu nikisema mimi peke yangu pamoja na timu ya Wasafi tu hatuwezi kufanikiwa kumsaidia Brother Q Chief. Lakini kwa mapenzi na ushirikiano wa Watanzania wote, vyombo vya habari vyote na wasanii wote na watu wote wenye influence, tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kumsaidia Brother Q Chief. Kuna moja ama nyingine yeye akaanza kuzionja hata zile tamu ambazo kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye amehusika kuzihangaikia miaka hiyo ya nyuma mpaka leo kuifikisha Bongo Flava hapa ipo. Kwa hiyo niwaombe kwa namna moja ama nyingine, niko chini ya miguu yenu, mimi pamoja na timu nzima ya Wasafi, kwa niaba ya uongozi mzima wa Wasafi, waandishi wa habari, wasanii wenzangu na watu wote wenye influence, lakini pia Watanzania, kwa sababu nyinyi ndo tunaitaga mahakimu, ndo mabosi zetu. Kwa namna moja ama nyingine, tukunjue mikono yetu na tumpokee Brother Q Chief na ujio wake mpya ambao unaitwa The Return of Chilla. The Return of Chilla ni extended play, kwa kifupi tunaita EP, ambayo mimi pamoja na Brother Q Chief tumefanya nyimbo tatu kwa pamoja. Hizo nyimbo tatu, nyimbo mbili zimefanyika chini ya Better Sound, producer ni Bonga. Lakini pia wimbo mmoja amefanya S2 Keys, video mbili zimeshutiwa na Kenny kutoka Zoom Productions, lakini video moja ameshuti director Hanscana. So project zote ziko tayari zimekamilika, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi kuanzia leo jioni zitatoka zote kwa pamoja. So tunaomba ushirikiano. Nirudie tu kwa kusema kwamba kikubwa kilichotuleta hapa mbele ya vyombo vya habari sio kwamba kujitangaza kuwa tunamsaidia Q Chief, no, hapana, ila ni kuona kwamba peke yetu nguvu yetu haitoshi. Harmonize tuna Wasafi peke yake nguvu haitoshi. So kwa pamoja tukiunganisha nguvu, waandishi wa habari, wadau, mashabiki, tunaweza kurudisha faraja ya Brother Q Chief na kumfanya Q Chief ajivunie yale matunda ambayo aliyapanda na kuyapalilia kwa muda mrefu sana. Kwa sababu Q Chief as Q Chief, hapo unapomuona ni mtu mzima ambaye kuna vitu vingine watu labda havijui. Q Chief ana mtoto ambaye ana miaka kama 17. Junior Buba Junior yuko hapa? Junior, yeah, njoo hapa mbele. Sogea hapa. Just now. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Q Chief, anaitwa Junior. Anasoma lakini pia hayuko peke yake, yuko na wadogo zake. Jitambulishe Junior.
Naitwa Junior Abubakar Shaban Katua. Na baba yangu ni Q Chief ambaye ana watoto watatu. Wa kwanza ni dada yangu Adija, wa pili mimi na wa mwisho ni Nuri.
Asante Junior, naomba ubaki pale. So kwa namna moja ama nyingine katika maisha tunaamini kuwa hamna binadamu ambaye yuko perfect. Hamna binadamu ambaye ametimia. Mimi pia na mapungufu yangu, na yeyote ambaye unamfahamu wewe ana mapungufu yake. Na kwa kuwa tumepewa nafsi na akili binadamu, tunaruhusiwa kujaji kwa sababu si binadamu tuna ubongo ambao unafikiria na kuona kipi gani sahihi na kipi sio sahihi. So siwezi kukulaumu wewe ambaye umekuwa ukimjaji Q Chief kwa vile ambavyo unajua, kwa sababu umefanya hivyo kutokana uelewa na hali halisi. Lakini tutambue kwamba binadamu kama binadamu hamna alotimilika, hamna alokamilika. So kuna kujikwaa na kuna kuteleza. Tuweke mapungufu pembeni, Tuweke makosa yote ambayo amefanya Brother Q Chief, kwa niaba yake naombea na muombea. Tuweke mapungufu yote, makosa yote ambayo ameyafanya Q Chief tuweke pembeni. Tuangalie anahitaji kitu gani Brother Q Chief kwa wakati huu. Lakini pia naamini ni kati ya waimbaji wazuri sana. Ukizungumza uimbaji wa sauti, uimbaji na kutunga mashairi sauti, sidhani kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Brother Q Chief anaimba vizuri sana na tutaliprove hilo baadaye inapofika jioni, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitufikisha mimi nawe kufika jioni ya leo, basi hilo litakuwepo wazi na kupitia hizi project za Return of Sheila. So tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yake pembeni, kwa sababu ni kama binadamu wengine ambao wanajikwaa na kujiuliza mimi ni nani, nafika wapi. Tuanzie hapa, yani kifupi tuanzie hapa, tuanzie hapa leo na kwenda. Mimi kwa mtazamo wangu mdogo ananiambia ni Q Chief ni mtu ambaye anatakiwa akae na kujivunia yale matunda ambayo kwa namna moja ama nyingine aliyapanda kwa shida sana. Sana, kwa sababu naamini zamani muziki ulikuwa ni mgumu sana mpaka msanii aje kutoka, kwanza kufanikiwa tu kurekodi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Q Chief ni kati ya wasanii ambao walipambana kuhakikisha kuwa wana record kwa tabu na kuimba, na leo ikapelekea kutuinspire sisi vijana wengine. Kwa anahitaji ile heshima anufaike nayo, anahitaji kuyaona yale matunda ambayo kuna moja nyingine amepigania. Inauma sana mtu kama Q Chief kumuona leo anatembea barabarani akiwa amepanda pikipiki. Sidhani kama bro ataniruhusu kulizungumza hilo, lakini wakati nampigia simu nikamwambia bro, naomba uje studio, kuna nyimbo usikilize. Aliniuliza swali kwamba mdogo wangu, nikifika hapo utanilipia boda boda? Kiukweli iliniumiza sana. Iliniumiza sana. So kupelekea hilo mimi pamoja na timu yangu mzima tukasema project zikamilika, siku ambayo itakamilika project tukiwa tunaachia project, basi tukajichanga changa, tumemnunulia gari kwa hapo nje. Naomba nimkabidhi Q Chief funguo hapo. So kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ushirikiano na wasanii wenzangu na timu nzima, tukasema kwamba kaka yetu ana deserve hichi, lakini pia ana deserve heshima, ana deserve love, ana deserve kesho na kesho kutwa yapande katika masteji makubwa, lakini haiwezi kuwa hivyo kama msiporudisha nyoyo zenu na kumsupport kama wasanii wengine. So niwaombe nisiwe muongeaji sana nikawachosha. La mwisho tunaweza kusema kwamba niwaombe kwa mara nyingine tena, project za Brother Q Chief zimekamilika na zitatoka leo kuanzia saa 1 usiku. Audio ziko 3 na video ziko 3, zote zishashutika tayari. So kuanzia saa 1 jioni basi nyimbo zote zitatoka. So naomba niishie hapo. Kama kuna mtu yeyote mwenye maswali. Naomba nieleweke. Sijasema nimemchukua Q Chief. Sijasema nimemsign Q Chief. Mi bado sina record label bado. Konde Gang ni timu ya watu tu ambao kwa namna moja ama nyingine tunashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kuwa tuna push brand ya Harmonize. Watu wenye mapenzi, watu wenye ushirikiano kwa pamoja. Pia kuna my brother hapa Jembe, ni kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wananisupport. Seven pia naweza nikasema ni business partner wangu kwa sababu kuna moja nyingine ni mdau, anapenda mziki wangu na yuko tayari kusafiri hapa. Juzi tulikuwa na show South Sudan, nilikuwa na show South Sudan, akasema mdogo wangu mimi nitakuja kusupport, namshukuru sana. So ana mapenzi na na push. That's the real meaning of Konde Gang, sio record label, hatujasaini msanii, hatuna wasanii. Ila kwa kuguswa na kuona mchango wa Q Chief katika jamii, nikasema okay, tufanye project ya pamoja, na nikaomba ridhaa kwa uongozi wangu wa WCB Wasafi, wakaniruhusu tukafanya project za pamoja mimi na Q Chief, na leo tumezileta mbele yenu hapa kuziintroduce na kuhofu ya kusema kwamba peke yetu Harmonize tu pamoja na Konde Gang na Wasafi hatuwezi kurudisha mioyo ya watu. Kwa tukasema okay, tuite vyombo vya habari pamoja na wadau waone Brother Q Chief anafanya kitu gani siku ya leo. That's the real meaning. Labda kama bro una yote ya kuzungumza.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa safari ndefu sana maisha yangu na vitu vingi vimetokea, lakini out of all the people Katokea malaika mmoja ama mtu mmoja ambaye ana love na upendo na kukumbuka kwamba hapana, huyu mtu amefanya hiki, pengine anastahili kuwa hapa, lakini mambo yameenda hivi. Katika dunia ya leo sio kawaida, sio kawaida na sijawahi kuona, lakini leo nime experience love ambayo mimi mwenyewe inabidi pia nijiulize kwa nini watu wanajitoa sana kwangu. Therefore I'm expecting to put a lot of effort into my work with my brother here Sebastian, kwa ushauri, kwa sababu wa kuanza jana, kuanza juzi, pamoja na mdogo wangu, pamoja na msaada wenu, najua mtanisogeza pale ambapo mimi nastahili kufika. Sina mengi ya kusema. Nimelia kwa sababu ya furaha, nimelia kuona kwamba mdogo wangu anapigana, namuona tangu siku ya kwanza ananipigia simu. Nimeguswa sana. Nashukuru na kupenda, I'm always behind you. Love from the management team nzima ya Konde Gang ilinipokea kuanzia security mpaka watu wa ndani mpaka watu wake wa nje. Kwa hiyo I appreciate na nashukuru kwa ujio wenu waandishi, nawapenda sana. Love and respect.
Ni sahihi kabisa, Wasafi Festival ni show kubwa sana na ndo kama unaweza kusema ndo show pendwa kwa sasa hivi kwa Watanzania wote. Lakini mimi naamini kila kitu kina nafasi yake. And labda kwa nazungumzia vitu vingine labda. Lakini swala la Q Chief ni la kijamii. Q Chief ni msanii ambaye ameinspire wasanii wengi ambao wewe unawafahamu. So linapokuja swala lake lolote, mimi naamini kwa mapenzi ya dhati litaheshimiwa na kupewa nafasi, na Wasafi Festival itaendelea kuheshimiwa na kupewa nafasi pale pale. Nadhani haviwezi kuingiliana, vitu vyote ni vya entertainment, lakini kila kitu kina nafasi yake katika jamii. Heshima ambayo anatakiwa apewe Brother Q Chief ni heshima sema ambayo anapewa mtu kama Two-Face Nigeria. Wasanii wote ambao unawafahamu wewe, akina Davido, akina Wizkid, sio akina Tiwa Savage, kukutana na Two-Face, kimila zao wanampigia magoti. So ana deserve heshima hiyo, ana deserve mapenzi. Yeah. Ya simu wakati bado anaendelea kufanya muziki na kuna ngoma yake ya mwisho ndio Tikisa, right? Kwa Tikisa ishatoka. So discussion yetu haikuanzia hapo umeacha muziki. Lakini swala la QS Muhonda, mimi nadhani hivyo sio vitu vya kimsingi sana vya kuzungumza sasa hivi, kwa sababu tunachojaribu kuzungumza hapa ni kuona kwa pamoja kama Watanzania na Afrika kwa pamoja tunawezaje kuunganisha nguvu kwa pamoja kupigania ile heshima na riziki ambayo Brother Q Chief ameitengeneza kwa muda mwingi sana inarudi na kuona familia yake inaenda vizuri. Tafurahi sana kuona kila tamasha ambalo linafanyika sasa hivi Brother Q Chief anapata nafasi ya kuperform na kupata riziki ya kuhudumia familia yake. Lakini pia naamini inawezekana kwa namna moja ama mbili. Namba moja ya kwanza, nyimbo ambazo tumezitengeneza bro ni nzuri sana. Naamini mtazipenda. Ni nzuri, yani nikisema nzuri.